Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tulifika katika kuzungumzia hukumu ya swala ya jamaa, tukafika katika masala ni karaha kuswali jamaa. Kabla kuja kuelezea tena, mwanzo tufahamiane hichi kilima cha karaha. Karaha ni jambo ambalo kwamba ni maelezo ya kifikihi yanayomaanisha kinyume chake ni bora. Ukisikia jambo lolote ni karaha kufanya kadhaa, kwamba kinyume chake ni bora kuliko kule kufanya. Mathalan, ukaambiwa ni karaha kunyoa alqaza, kunyoa nusu sehemu nusu kichwa, sehemu nusu ukaiacha. Maana yake bora ni ima unyoe yote au uache zote. Sasa ni karaha, wanazuoni wa fikihi wasema kuswali nyuma ya imamu ambaye kwamba ni fasik ni karaha, si makosa, si dhambi. Na tukazungumzia kuwa fasiki ni mtu ambaye kwamba yuwafanya maasi wazi wazi, hajali ima kwa kufanya mbele za watu au kujizungumzia kwamba yeye ana maasi. Lakini kuna nukta muhimu ni lazima tuifahamu. Iwapo kutoswali nyuma yake itaweza kuleta fitna au balaa au balbala, fujo, vurumai, fadhali watu waswali, kwa sababu ya neno muhimu sana alilonena Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar ni sahaba, tena si sahaba tu, ni katika sahaba anayesifiwa kwa kuwa alikuwa ni ashaddu mutaba'atan li Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akipenda kumfuatilia sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abdullah bin Umar ni katika masahaba wakitajwa huambiwa huyu sahaba huyu alikuwa hapendi kufanya jambo lolote mpaka ajue Mtume alikifanya vipi sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika jambo kama hili. Alikuwa na mutabaa wa nguvu sana. Maana mutabaa ni kumfuata. Hata safari moja alionekana amepanda mnyama akauzunguka mti. Akaulizwa, kwa nini umeuzunguka? Akasema, nilimuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekuja kwenye huu mti akauzunguka, na mimi nimependa nimfuate katika hili. Sasa sahaba kama huyu hawezi kufanya jambo au kutaja jambo ambalo litakuwa halina maslahi kwa Waislamu. Huyu sahaba wakati aliishi mpaka akapambana na wakati wa Hajjaj bin Yusuf Thaqafi. Hajjaj bin Yusuf huyu si sahaba, ni tabiina, lakini ni mtu alikuwa aliwahi kuwa kiongozi unwatan, kwa nguvu wa Waislamu. Wajua kuna viongozi wa kustahiki, kuna viongozi wa kulazimisha, mwataka mimi ndio kiongozi wenu, hamutaki mimi ndio kiongozi wenu. Na hawa ndio wale waliokusudiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man wuliya al-imarata wukila ilaiha, mwenye kutawala kinguvu uongozi basi ataachiwa yeye mwenyewe ajiendeshe shauri yake, na atakayetawalishwa, yani watu wakaona kwamba hakuna anayestahiki kuwa kiongozi ila ni fulani, uina alaiha. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema atasaidiwa, atapata msaada wa Mwenyezi Mungu. Na leo tuna viongozi wengi Ni hawa wanaoachiwa wenyewe shauri yao, kwa sababu hakikatul amri, ukweli wa mambo, hawatakiwi, basi tu wamejilazimisha kubaki katika uongozi. Na mimi nimesema dalili mmoja tu ajaribu, mimi nataka kujiuzulu, aangalie watu watareact vipi. Usijiuzulu bwana, haifai, tutaumia. Watu watasema alhamdulillah, si haba. Watu watatoka watasherekea haswa. Mimi nasema kama haya nsemayo ni urongo, fa in lam tusaddiquni fajaribuni. Mtu mmoja tu ajitolee katika viongozi aseme, mimi bwana, watu lalamika kwamba mimi si kiongozi, mimi siwafai, mimi kuna watu husema haya, mimi kuanzia leo najiuzulu. Angalie watu watafanyaje kama hatosherekea watu, itakuwa Idi siku hiyo wiri. Sasa Abdullah bin Umar alipopambana na huyu Hajjaj, Hajjaj ilikuwa katika kazi zake ni kuuaua, na huua maswahaba bila sababu, huua tu maswahaba. Aweza kukaa hivi mbele ya maswahaba kisha akasema ara aina thimara kad ainaat, mimi naona kama maembe matunda yameiva, na matunda yakiiva mtini yahitajia kufanya nini? Kukatwa. Kumbe ni vichwa hivyo. Raha yake alikuwa kukatwa kichwa mbele ya. Lakini huyu Hajjaj ni katika mtu aliohifadhi Qur'ani kimaajabu. Vipi kimaajabu? Yaani weweza kumwambia kuanzia Alif Lam Mim kuja mpaka au kuanzia Alhamdu mpaka Suratun Nas, nitajie wau ya namba 100 iko kwenye aya gani, akakutajia hapo hapo bila kuchelewa. Sura alivyohifadhi, amehifadhi mpaka zile herufu ya alifu ya 400 iko kwenye aya gani. Yani ile Qur'ani kiwetu kule Lamu sema amehifadhi kinyume nyume. Yani kuhifadhi kinyume nyume ni sifa kuliko kufanya jambo kinyume nyume. Kuhifadhi kinyume nyume maanake ni umehifadhi, huna namna mtu kukudangamaniza, kuliko kufanya mambo kinyume nyume. Lakini ukasikia mtu huyu bwana azijua hesabu kinyume nyume, maanake azijua kuzijua sana. Sasa huyu Hajjaj bin Yusuf Athaqafi ilikuwa ni hodari sana katika kuihifadhi Qur'ani, lakini si hodari katika kuifuata Qur'ani. Kama leo tunao maimamu ni mahodari kusoma Qur'ani mashallah, lakini swala bado hawajaisoma. Na ilihitajiwalo kwenye swala ni mtu anaujua ahkami za swala, na katika ahkami za swala ni kuisoma Qur'ani vizuri, awe amekusanya yote mawili. Sasa masahaba baadhi ya tabiina wakaja kwa Abdullah bin Umar wakamuuliza, bwana huyu Hajjaji hutuswalisha ni imamu, na wewe muyua tabia yake kuua kuua, vipi tuje tuswali jamaa au tusiswali jamaa? So tukija msikitini hunu aswalishao ni yeye, tufanyeje? Yeye akasema sallu waraa kulli fajirin wa fasiqin watruku lahu fujurahu wa fisqahu, swalini nyuma ya kila mchafu na mbaya, mwacheni mwenyewe ubaya wake. Angalia namna gani ametunga ili kusipatikane mlepuko kwa mtu ambaye kwamba machafu yake na mabaya yake wazi wazi. Leo tumefika hadi sisi kuna watu hukwambia hey, usiende ukaswali msikiti fulani, usiswali ya ule imamu fulani, ule imamu wabudu makaburi. Mimi sidhani, mimi nataka mtu anithibitishie haswa kwamba fulani. Wajua watu wengi hawajui taarifa ya vitu, wajua maelezo tu, lakini taarifa. Ibada ni nini? Ibada ni nini? Kwani Amuombao Mwenyezi Mungu amemwabudu? Tunaweza kusema kwamba anshida tu imemwomba, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameelezea ndani ya Qur'ani kwamba wale watu wakifika baharini, bahari ikichefuka humuomba nani? Humuomba Mwenyezi Mungu, ndio sawa. Lakini wakirudi wakipata na bahari kavu, idha hum yushrikun. Umeona? Wao wakiwa baharini, dhalla man tad'unahu illa iyyah, mwa hakuna mnaomuomba ila yeye. Maana kuna kuomba ni tofauti. Lakini wakifika huku bara, idha hum yushrikun, hakusema wamuomba mwingine, ushirikisha swa, kwa sababu mwanadamu ana ile fitra aliyosema Mtume kwamba kila binadamu yuladu ala alfitra, hubadilishwa tu baadaye. Sasa wakati anapofikwa na mkasa, kila mmoja hukumbuka kwamba hakuna hapa sasa ila Mungu. Siku moja kuna bwana mmoja alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana, akawa marafiki zake wengi wafanya biashara ni hawa watu wasomwamini Mwenyezi Mungu, hawana wao imani yao hakuna Mungu, waitwaje? Atheist, mulhidina hawa. Sasa siku hiyo akawaambia, bwana, leo tunataka twende tupande ndege tufanye party juu ya ndege. Bas wale jamaa wakakubali. Ule bwana kumbe alikuwa ameagana na pilot, akifika juu atangaze kwamba amesahau kutia ndege mafuta. Sasa wakapanda ndege, ikifika juu ndege imetangaza, samahani, twaomba kila mmoja aweke maombi kwa yule ambaye kwamba anamuona yeye anastahiki kumuomba, manake ndege tumesahau kuitia mafuta, sasa ndege itashuka itakavyo yeye. Mbona wote kila mmoja Mungu, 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 walijua kama kuna Mungu. Haya mateso. Wajua ukitaka kujua wewe kama unamtegemea sana, angalia pale hapo shida sasa, hakuwaona shida hii, hata nikamwelezea nani, hata nikapelekwa mbele ya rais, hakuna wewe. Mathalan madaktari wamekwambia wewe nenda zako nyumbani ukafanya nini, ukangojee kifo, sio ukapumzike, ngojea siku zako. Kwa hiyo utakwenda kwa rais, rais mgonjwa mimi, hakuna. Wewe umetoka kwa daktari, utakwenda kwa rais. Sasa hapo huna budi, la malja wala manja min Allah illa ilayhi, huna ila Mungu. Sasa ya Rab, ya Rab, ya Rab, ni wewe tu Mola, hakuna. Utalilia kwa Mungu sasa hapo, huna mwingine. Lau wakaja marais wote wenye akili na wasiokuwa na akili, maana wenye akili kina Trump, wasiokuwa na akili wale wa Saudia na Imarati na wa Bahrain na wa Qatar, hawana akili wale. Tunda senti zote wewe zile ukampa mtu, wakaja akakwambia bwana tukusaidie na nini? Hakuna. Aweza kukusaidia sasa nani? Sasa kuna watu wao wajua kutoa hukumu, lakini hawajui kutoa taarifa ya kitu, na ni tofauti. Hukumu ya kitu na taarifa ya kitu ni vitu viwili tofauti. Ndio kuna watu wengi waweza kumuuliza boss, kumsomea hitima maiti, hitima nini? Akwambia hitima ni bid'a. Bid'a ni hukumu, sio taarifa. Niwe nieleze mwanzo taarifa yake nini hitima. Hitima ni Qur'ani yasomwa kuanzia Alif Lam Mim mpaka juzu ya Amma, hii yote yaitwa khitma. Kumbe hii ndio khitma. Hii ndio khitma. Sasa hii ni taarifa. Sasa hukumu yake, wewe kama ona kwako bid'a sawa, mwingine ona kwake sawa sawa. Sasa mwanzo lakini jua taarifa. Watu wengi hawajui taarifa ya vitu, na ndio ukaona mtu akaja akakwambia kunuti bid'a, mwambie mwanzo kunuti nini? Kunuti ni dua inaoombwa ndani ya swala. Sasa kuomba ndani ya swala ulikuwa unataka niombe wapi? Ndani ya disco? Una akili wewe kweli? Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Waqumu lillahi qanitin, hali ya kuita kunutu.
Wataka dalili gani tena? Waqumu lillahi, simameni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kanitina, hali ya kuomba. Wewe ukataa watu waombe. Sasa yeye kwa kutojua taarifa ya vitu, kila kitu imekuwa bid'a. Sasa hii bid'a pia kuna watu wengi hawajui neno la bid'a maana yake ni nini. Henda kampatika mwenzake tu, yule ni mubtadi'. Ya akhi, mimi naweza kukuhakikishia hakuna ambaye mtu hana bid'a, hakuna. Wewe una bid'a yako na mimi nina bid'a yangu. Ni mimi na wewe nitukue ile bid'a yangu tuitie katika kipimo cha sharia, yakubalika haikubaliki. Na wewe una bid'a yako tuitie katika kipimo cha sharia, yakubalika au hai? Basi ikubalikao ikubaliwe, isiyokubalika iambiwe hii haikubaliki, lakini usije ukahukumu watu. Sasa tunaposema si uzuri kuswali, sasa tunasema ni haramu. Haula mubtadia, alielezea taarifa mubtadia ni wale walozusha itikadi, si kuzusha mambo, kuzusha itikadi potofu. Itikadi hawa ndio walioelezewa wakati kuanzia Imamu Abu Hanifa, itikadi potofu ndio haitakiwi. Lakini sio wewe leo, yani leo umekuwa kila kitu mtu akifanya, mtu wa bid'a ule, mtu wa bid'a. Hakuna sio kwa mtu wa bid'a. Mtu aje ananiambia mimi si mtu wa bid'a, nitakwambia una jambo fulani wafanya hili ni bid'a, kwa sababu ukichukua taarifa ya bid'a ni jambo ambalo kwamba limezuka baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lolote ni bid'a. Sasa tu ni bid'a gani itabaki hapo? Kuna bid'a hasana, kuna na bid'a sayia, kuna bid'a ni nzuri aliyofanya kina Saidina Uthmani ya kukusanya misahafu, si Mtume aliyokusanya, ni bid'a si bid'a? Ni nzuri. Aliyofanya Saidina Umar ya kukusanya watu kusali tarawehe, mpaka Saidina Ali akamwambia neematul bid'ati hadhihi, neema ya bid'a. Mtume hajasema kuna bid'a ya neema na bid'a ya nikma, hajasema. Lakini Saidina Ali alisema bid'a nzuri ni hii ya Saidina Umar ulioifanya, ni bid'a si bid'a? Na ziko zingi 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 katika ibada. Mimi sikwambii katika ada, katika ibada ziko zingi tele kwa tele. Lakini alhamdulillah sharia imetuwekea zipimo. Tunapopata jambo lolote tulitie kwenye kipimo. La kubaliana ahlan wa sahlan, halikubaliani tuliate nalo. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.